Unaendelea kufanya kazi, umeanza 25 mpaka tutafika 29. Kwa hivyo tunaendelea kutekeleza mpango huu katika nyanja mbalimbali ambazo nishazisema. Lakini jengine la kuwafanya watu wenye ulemavu na lenyewe nilijibu kwa kushirikiana na manispaa mbalimbali za mjini, za magharibi, za wapi, zote hizo tunahakikisha huko, lakini zaidi hawa watu wako mjini, kwa sababu mjini ndio kuna watu wengi. Kwa hiyo tumeshirikiana nao kuhakikisha watu hao wenye ulemavu wanarudishwa majumbani mwao, hawawekwi pale kudhalilishwa kwa sababu ya kuomba kwa kumnufaisha mtu mwingine. Wale wakifika jioni wanarudishwa kwenye nyumba ya mtu, wanaenda kutoa hesabu, wanapewa chao, angalau wanapewa chakula, maskini anakula, analala. Asubuhi tayari anamtia kwenye kigari, anakuja kumleta hapo kuja kuomba omba. Na wana point sehemu zao maalum, Michenzani, sijui Darajani hapo Michenzani kwenye ile kukata njia, anawekwa pale njiani katikati pale watu ambapo wanavuka vuka. Lakini juzi juzi nikaona pia kanisani kwangu pia akawekwa pale, analetwa. Sasa mimi naumia kweli kila nikimuona. Jana Jumapili juzi nilikuwa natoka kanisani nikamwambia jamani, naomba huyu niangalizeni huyu jamaa anomleta. Nani anamleta? Kwa sababu huyu haji mwenyewe hapa, namtaka huyu nani anomleta. Nimwambie kwa nini unamleta hapo. Kwa hivyo wana point zile sehemu zao, na nilimpata bila shaka, wana point sehemu zao za kuwapeleka, lakini kwa manufaa ya wenyewe. Hilo tunalikemea sisi, halitakuwepo katika nchi yetu. Saa nyingine tunaliona kama unapuuzia, lakini sasa ukipuuzia wanaongezeka. Kwa hivyo immediately tunatakiwa tuchukue hatua, tukimuona tu tuchukue hatua kwa kushirikiana na wenzetu wa manispaa, tunahakikisha jambo hili halitofanikiwa, kwa sababu kuna watu wamejipanga ili walifanikisha jambo hili, na sisi tutajipanga kuhakikisha jambo lao hili la kuonesha kwamba mji wetu huu umejaa ombaomba. Sasa ombaomba wenyewe watu wenye ulemavu, ambayo inatuuma zaidi. Bora yule mwenye miguu yake anatembea mwenyewe, lakini mwenye ulemavu umemleta pale na kigari, unamweka, anapigwa na jua, anapigwa na mvua, yani it's painful, inauma sana. Sasa ule ni udhalilishaji, hatuwezi kukubali kuona watu wanadhalilishwa tu kwa sababu yeye mlemavu, hatuwezi.